إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: وتلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. عباد الله، hatuna shaka katika itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ya kuwa pepo na moto ni viumbe viwili ambavyo Allah ameviumba na ndio makao ya mwanadamu baada ya kufa kwake na kuiacha ulimwengu. Lakini tutarajia kwa Waislamu wote, kila aliyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala akampwekesha Allah na kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa bishara akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yule atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi, ama yule ambaye atakayemuasi basi yeye amekataa kuingia peponi. Ibadallah, kila mmoja leo, muovu na mwema, ukimuuliza baina ya moto na pepo utachagua nini? Atakwambia nahitaji pepo. Ni nini pepo? Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia pepo kwa uzuri wake na ukubwa wake na namna alivyoiandaa, na akaipa majina mengi kwa ukamilifu wake. Yakulu subhanahu wa ta'ala, ameiita Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake kwa jina la aljanna. Faqala wa tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha, tutampa katika waja wetu yule ambaye ni mchaji Mungu, anayemcha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameiita pepo kuwa ni darul muqama, ni jumba au ni jumba la makazi ya milele, hakuna kugura wala hakuna kuharibikiwa kuwa kodi imepanda juu kwa unagora unakwenda sehemu nyingine, bali pepo imeitwa kwa jina Darul Khuld, ni jumba la milele ambalo wataishi humo kila aliyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bali katika majina ya pepo Darul Hayawan allati la mauta fiha, ni jumba la uhai. Kila atakayeingia katika jumba hilo ataendelea kuwa hai wala hatopatwa na kifo. Allah subhanahu wa ta'ala ameiita pepo kwa majina mengi sana kwa ule uzuri wake na ukamilifu wake, na imeitwa janna bikathrat ashjariha wa thamaratiha au athmariha. Imeitwa pepo kwa ni janna kwa wingi wa mimea yake na matunda yake na miti yake. Imepambwa kwa kila njia ambayo unaona kuwa ni uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifia pepo kwa sifa kemkem, lakini hatutosheleza maneno ya Allah aliposema katika hadithul qudsi, hadith Abu Hurairah radhiallahu anhu, a'adadtu ibadi ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu yale ambayo halijapatapo jicho la mwanadamu yoyote au kiumbe yoyote kuona, wala sikio kusikia, wala akili kufikiria. Itutoshe kuwa kwa uzuri wa pepo, lau utakaa mwanadamu kufikiria kila unachokiona ni kizuri, bado hujafikia kupata uhakika wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha pepo yake, kaiumba kwa mikono yake. Alipoiumba, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, laqad unzila alayya 10 ayatin man aqamahunna dakhala aljanna, thumma qaraa qad aflaha almu'minun. Lakini ibadallah, wale watakaoingia peponi ni wachaji Mungu wanaomcha Mola wao, si mimi na wewe ambaye twakaa tukitarajia hali ya kuwa hatuna amal, kama tulivyotangulia Allah aliposema, wa tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Pepo itaingia wale ambao watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wapi hao ambao watamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Au ni yapi yale ambayo ukiyafanya utakuwa umemwogopa Allah na kumtii Allah na kuiogopa adhabu yake na kuwa na matarajio ya kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laqad unzila alayya 10 ayatin man aqamahunna dakhala aljanna, nimeteremshiwa aya 10, yule atakayezitekeleza aya hizo, yale yaliyomo akazifanyia kazi, basi ataingia peponi. Kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam aya zifuatazo: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Hakika wamefaulu waumini ambao alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Katika sifa za wale watakaoingia peponi ni wale ambao wanatekeleza ibada ya sala kwa ukamilifu wake, kutimiza nguzo zake na masharti yake, na wakaingia katika sala hali ya kuwa wao ni wanyenyekevu, wala si sala za wanafiki ambao hudona kama anavyodona jogoo au kuku wakati anapokula chakula. Hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache. Sala hizi ni batil. Ama sala za mazoea, kuwa nimezaliwa katika Uislamu nikamuona baba yangu na mama yangu na wazee wangu wakisali bila ya kuisoma sala, hizi sio sala zilizokusudiwa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao kutokamana na mambo ya kipuuzi ni wenye kuyakengeuka na kuyaacha. Mambo ya kipuuzi ikiwemo miziki, mambo ya kipuuzi ikiwemo bid'a na khurafat, mambo ya kipuuzi ikiwemo maasi, mambo ya kipuuzi ikiwemo ujinga ambao ni sababu ya Muislamu kutumbukia katika moto, waliyadhu billah. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale wenye kutoa zaka katika mali zao, lile fungu la kisheria ambalo Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameliweka katika dini ya Uislamu, wakawa waenda mbio kutoa fungu katika mali zao. Si wale mabakhili ambao kwa wingi wa mali zao wanawaacha Waislamu na wanauacha Uislamu, ni wenye kuzorota, na wao wanachangia kwa kuzifunja au kupunja mali zao, wakawa hawatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi, mke kwa mume mwenye kuhifadhi tupu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka dhamana Kwa kila atakayehifadhi viungo viwili, alfam walfarj, ulimi na tupu, atakayehifadhi viungo hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwekea dhamana ya pepo. Lakini kwa masikitiko makubwa, vijana kwa wazee, wamama na mabinti wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, imekuwa ndiyo mbiu ya ulimwenguni watu kueneza uchafu katika majumba, katika madaris, katika mashule, katika masoko, katika mitaa, katika mijengo mbalimbali, bali imekuwa ndiyo kura ya jamii kuwa mke na mume wawe sawa katika makazi. Hili limepelekea uharibifu mkubwa katika maisha ya mujtama wa Kiislamu, ikawa watoto wazaliwa nje ya ndoa, watu wanakoseana heshima, familia zinavunjika, mali zinaharibika, watu wanauana kwa sababu ya kutohifadhi tupu zao na ndimi zao. Wanadamu hawa ambao Allah amewapa kuwa ni amani, ni amana. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema mlizopewa. Na katika neema, ibadallah, ni kuhifadhi tupu zetu. Hizi ni katika sifa za wale ambao wataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Wazitumie tupu zao kwa wake zao na wale wanaowamiliki katika watumwa wa kike wanaopatikana kama ngawira kwa Waislamu. Kando na hapa, ukautumia uchi wako, ukatumia tupu yako katika njia isiyokuwa njia mbili hizi, utakuwa umechupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa ukatumia vile vinavyotumika leo katika ala za kiintaneti zinazotumika, au ukatumia njia yoyote isiyokuwa ya ndoa kustarehe na kukidhi haja zako, wewe utakuwa umepituka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi si sifa za wale watu wa peponi. Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza na kutusisitiza na kutuhimiza tukimbilie kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, imeandaliwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kutaja Allah katika suratul Mu'minun, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao katika sala zao ni wenye kuzihifadhi, hawasali kwa msimu au kwa muda. Kuwa Ramadhani mtu ajiandaa kutekeleza ibada ya sala, au asali Jumaa mpaka Jumaa, au achagua baadhi ya vipindi. Ala salawatihim yuhafidhun au ala salatihim yuhafidhun, wanahifadhi sala zao, ni wenye kudumu na sala, wanazitekeleza namna alivyoamrisha Allah na kufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakikamilika haya, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio wenye kurithi wale wacha Mungu waliokusudiwa, ambao wataingia na kurithi Firdaus. Wal Firdaus a'la aljanna, Firdaus ni pepo ya juu mno ambayo arshuha saqfuha arshur rahman, sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tunapomuomba Allah pepo tumuombe pepo ya Firdaus. Ibadallah, yote haya tukumbushana kuwa tunakokwenda ni safari haiko mbali. Wakati wowote tutageuka na kuiacha dunia, tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzitizame amali zetu, sala zetu, dini yetu, ibada zetu, mali tunazozichuma, Wapi tunazipeleka? Wapi tunazichukua? Wale ambao wapeleka matamanio yao wayatazame matamanio yao ni wapi wanayaweka. Je, ni sehemu ambayo Allah anairidhia au Mtume sallallahu alaihi wasallam anairidhia, au ni sehemu ambayo Allah anaichukia na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, pepo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifia, akipokea mfasiri Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kabla ya kufasiri na kuweka sababu nuzul ya suratul Mu'minun, zile aya 10 za mwanzo, akataja maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa pepo hii katika sifa zake labinatun min dhahab wa labinatun min fidda wa labinatun min zabarjad, kuta zimo katika kuta za fedha, kuta za dhahabu na kuta za zabarjad, ikiwemo harufu ya miski, lakini pia ikiwemo vifaa vilivyotumika kuiandaa pepo hiyo ni zaafaran. Lakini pia pepo hiyo imejawa na mito ya asali, mito ya pombe, mito ya maji masafi, na mito ambayo mito hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa na kuiweka kwa hali nzuri kabisa kwa ajili ya waumini. Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka na hilo, bali akaiwekea milango tofauti, kila mmoja ajikurubishe kwa Allah kuingia peponi kwa mlango anaoutaka, mlango wa saum, mlango wa sala, mlango wa zaka, mlango wa jihad na milango mengineyo katika milango ya matendo ya kheri. Chagua nafasi katika nafasi hizo, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitafuta pepo ya Allah. Haya ndiyo malengo na mkusudio ya mimi na wewe ambao tunahitaji kwa Allah. Ama wingi wetu, matendo yetu hayahitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghaniyun wa antumul fuqara, hakika Allah ni mkwasi na sisi ni mafukara, twamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ard. Wallahu a'la wa a'lam. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا من الأبرار. قوموا للصلاة.